E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na DC wa Instagram bwana Mwijaku. Mwijaku bwana alikwenda kwenye msiba wa aliyekuwa waziri mkuu wa hapa nchini Tanzania ambaye ni Lowassa, ambaye bwana tayari tuko naye, na Mwijaku bwana alikuwa ni moja kati ya watu waliofika pale kutoa pole kwa familia ya Lowassa. Sasa baada ya kuwa amefika pale, kuna video mbalimbali ambazo ameweza kuziposti kwenye akaunti yake Instagram, takuwekea na kama hapa anasema kwamba tumeongea mengi wakati wa uhai wako na nitayalinda na kuyaenzi. Anasema kwamba naheshimu sana mchango wako wa kizalendo, nitaendelea kujifunza kwa yale mazuri uliyoyaacha. Nenda kada, nenda mzalendo wa kweli. Lakini pia akaja akaposti tena video nyingine akasema kwamba nimeahidi kutoiacha familia ya mzee Lowassa. Huyu ni kijana wake, nimefanya naye mambo mengi sana. Nimemuahidi sitamwacha na ni rafiki yangu mno. Lakini pia akaja akasema tunaendelea kupokea pole kwa ndugu na marafiki wa karibu wa familia ya mpendwa wetu Mheshimiwa Edward Lowassa. Sasa hizi ni video ambazo kaweza kuziposti na hizo ni jumbe ambazo alikuwa anaziandika kwenye video au kwenye kila video ambayo alikuwa akiposti. Sasa watu wamechukulia hii ni kama show off, yani Mwijaku amefanya ni show off, yani ameenda msibani kwa ajili ya show off, unajua zile. Na sasa mtu ambaye siku zote waga anapenda kunyosha mambo ambaye ni Master J amekuja na kuzungumza au na kuandika kupitia akaunti yake ya Instagram kwamba hivi mnaoenda kwenye msiba na kuanza kupiga picha na kushuti video ili mposti kwenye mitandao, mnajiona mko sawa? Kama ni kweli unawajali waliofiwa, utaenda ukiwa na lengo moja tu, kwa fariji. Hayo mengine nadhani tuachie waandishi wa habari. Let's be respectful jamani, asanteni. So huu ni ujumbe ambao kaweza kuandika Master J. So huyu akaja akasema kaongea pointi kubwa sana huyu dingi. Ni mtu anasema kwamba kaongea pointi kubwa sana huyu dingi. Mtu anayejirekodi, mtu anajirekodi huku analia. Huyu akaja akasema pia kwamba kaongea ukweli kabisa, kuna watu wanakera tena wanajisnap kabisa. Huyu akaja akasema kwamba ameandika bwana hajaongea. Huyu akaja akasema pia kwamba kama MC Pilipili vile. Huyu akaja akasema ndo tabia yake, kila tukio huwa anachukua kwamba anachukua video, omba sikubahatishe, umechuchumaa chooni. Huyu akaja akasema pia kwamba wanaposti wanalia, alafu posti inayofuata wanaposti meme. Kwa sababu kwamba imagine mtu anajirekodi analia, anamaliza, anafuta machozi, anakagua ilivyotoka vizuri, alafu anaposti. Huyu akaja akasema pia kwamba experience. Huyu akaja akasema kweli kabisa, hususan wanaume ndio wanaongoza. Huyu akaja akasema labda sio bongo. Kwa sababu kwamba wewe unayosoma hii comment naomba okay. Huyu akaja akasema pia kwamba na kweli na kuna wale wanaojirekodi wanalia alafu anapost, yani siwapendi mimi. Yani watu wa hivyo hawanaga uchungu bali wanajifanyisha, yani tu kwamba wanajifanyisha yani mtu anajirekodi analia alafu anaposti, ila watu. So nadhani tuangalie jamani hizo video.
Yangu nimesoma naye, nimeishi naye, ni mtoto ndugu yangu. Poleni sana na msiba, poleni sana, niko naye pamoja. Changamoto yote ndugu yako nipo hapa siku zote ndugu yangu, niko mpaka Monduli, siwezi kukuacha. Umenifanyia mengi mazuri utotoni kwetu, tumesaidiana shule, tumekaa Mzumbe, tumesaidia vitu vingi, hili siwezi kukuacha. Niko pamoja naye ndugu yangu, niko pamoja naye. Pole, niko pamoja na kwenda tu kupaki vizuri gari nimebeba nipaki vibaya, niko naye mpaka Monduli. Sawa. Sawa.
We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna.
The chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.